KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni kuja kuangalia zoezi la usimikaji wa viti ambavyo tulivitoa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Lupaso na tukavichangia kwenye viwanja mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha miundombinu ya michezo, linaendeleaje. Na kama ambavyo mnaona, mtakuwa mmeona, wapiga picha watakuwa wamewaonyesha majukwaa yote, jukwaa kuu, jukwaa la Coastal Union, jukwaa la African Sports, yote yameshawekwa viti, bado vichache pale kwenye jukwaa la African Sports. Lakini zoezi hili limefanyika kwa ukamilifu mkubwa. Vile viti ambavyo vilitoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa vimepatiwa hasa kazi ya kufanya, na uwanja wa Mkwakwani hapa mkoani Tanga umeonyesha mfano wa nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo jambo limenipa matumaini sana, hasa ukizingatia pichi ya Mkwakwani pia ni nzuri sana. Ukiweka na hiyo ya majukwaa, kwa sehemu kubwa ukarabati wa uwanja wa Mkwakwani umeonyesha nini ambacho tunatakiwa kifanyike. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wamiliki wa miundombinu ya michezo, lakini wadau mbalimbali ambao wanaweza kutuchangia kwenye michezo waone mfano huu na kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanayafanyia kazi, maeneo ambayo wapo wanatengeneza miundombinu mbalimbali ya michezo ili vijana wetu wapate mahali pengine pa vipaji vyao walivyowajaliwa Mungu kuwakutanisha na riziki zao. Ukija, moja ya mambo ambayo nafikiri yamenigusa, yamefanyika vizuri sana ni jinsi ambavyo viti hivi vilitolewa tu, lakini vilivyokuja hapa, yani vilitolewa shagala bagala, rangi tofauti na nini, vilivyokuja hapa watu waungwana wa mkoa wa Tanga, na nikupongeze sana ndugu yangu Nasa kwa kulisimamia zoezi hili kama meneja wa uwanja hapa, wakavipanga kwa rangi. Unaweza kuona yani kuna viti sehemu vina rangi ya orange, kuna sehemu vina rangi ya blue, kuna sehemu vina rangi ya kijani na vitu vya namna hiyo, kwamba kuna ubunifu kwenye namna hata ya kutengeneza miundombinu yetu hata kwa kiwango kidogo cha rasilimali fedha ambacho tunacho. Vile vidogo tulivyo navyo tuna improvise ili kuhakikisha zoezi linafanikiwa kwa kiwango cha juu kabisa. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndio serikali ambayo imewekeza zaidi kwenye upande wa miundombinu ya michezo. Unaweza kuona ukarabati mkubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati mkubwa wa uwanja wa Uhuru, viwanja vya mazoezi, ujenzi wa kiwanja kipya cha Arusha na kadhalika. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo kuona namna ambavyo vile viwanja maarufu vya mikoa mbalimbali ikiwamo CCM Mkwakwani tunavyoweza kuweka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza inakuwa na kiwango cha kimataifa kiasi kwamba hata siku timu yetu ya taifa inataka kujisikia kuchezea Tanga inakuwa na kiwango cha CAF ambacho kinaweza kutumika. Kwa hivyo hii ni moja ya utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais. Alikuja hapa kama mnakumbuka, moja ya mambo aliyoahidi ni kuhakikisha kwamba uwanja huu utafanyiwa ukarabati mkubwa. Na sasa hatujafikia hapo kwa sababu ya maandalizi ya AFCON na fedha nyingi zinakwenda huko kwenye miundombinu itakayotumika kwa ajili ya AFCON, lakini kimsingi tumeonyesha nia ya nini ambacho tunataka kifanyike, na hatutaishia CCM Mkwakwani, tutafanya zoezi hili kwa nchi nzima, kila mahali ambapo serikali itaweza kugusa, itaweza kufikisha mkono wake kuhakikisha miundombinu ya michezo inaimarika, tutalifanya hivyo. Hayo ndio maono ya Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tuko kwa ajili ya utekelezaji wake.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.